Na mwanafamilia, karibu sana ni kwenye habari nzima ya madikodiko, lakini kumbuka tupo na udhamini mkubwa kutoka Jotepharmacy pia na Tumaini Restaurant and Hostel ambao wapo Lushoto, Tanga, Tanzania. Kwa hiyo ninachokiandaa hapa nipo naandaa diko ambalo ni spaghetti pamoja na Chinese kwa siku ya leo. Kwa hiyo usije ukashangaa kuona kwamba labda nikajikata kidogo hapa bwana, Jotepharmacy wanafanya mambo yao, naweza kupata huduma, lakini pia kula na kushiba ni Tumaini Restaurant and Hostel. Nipo hapa na slice board yangu, nataka nifanye kitu kimoja cha tofauti kabisa hapa, kuandalia Chinese ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukashangaa inakuwaje leo Chinese na spaghetti, lakini nia na dhumuni ni kila mmoja aweze kula na kushiba. Hii huduma ni ya kipekee sana kutokea hapa Tumaini Restaurant and Hostel, lakini pia huduma ya dawa ninapoumia, ninapoungua na mafuta ama shughuli hapa na pale bwana, napata pale Jotepharmacy ambao wapo Lushoto, Tanga, Tanzania. Kubwa kuliko wewe, subiri uone kile ambacho tunakifanya hapa. Tunafanya hivi kwanza, unatoa hiki unapeleka kwenye dustbin yako. Lakini mbali na hivyo, spaghetti hizi hapa, sio kaanza kushangaa imekuwaje jamaa, zipo pakiti mbili ambazo nitatumia kwa siku ya leo. Lakini kumbuka kipindi kitakuwa hewani majira ya saa 6 kamili za mchana kwa saa za Afrika Mashariki ndani ya Utume FM Radio. Tunaanza hivi. Kwa hiyo namna hiyo tunakata Chinese yetu, na ikishaisha kukatwa hii basi, kwa sababu tushaiosha, ni kwamba moja kwa moja tutaiweka juani kidogo iweze kupungua maji, alafu tutabandika mafuta apate moto pamoja na kitunguu chake, alafu tutaingiza Chinese kwenye mafuta hayo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ni buruburu. Okay, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini spaghetti nazo wakati wa kwanza ndao, unachukua kitu kimoja cha msingi, unazitoa kwenye mfuko wake, unazikatakata labda mara mbili ama mara tatu, inategemea na ule urefu ambao unakuwa unahitaji. Na baada ya hapo nikwambie tu itakupa fursa ya kuweza kuipika ikiwa nadhifu zaidi, na kila mmoja akala akawa anafurahi. Nikwambie mimi ni mpishi ngole, mjukuu wa bibi na babu, lakini pia first born wa baba na mama, Fredrick Leonard Vuli. Uwe na wakati mwema.